Fresh.
Mambo mzima.
Safi.
Na pia waje na.
Da fresh.
Kawaje siku ile rafiki yangu kanikimbia pale.
Da we tatizo ulizingua siku hizi, mimi nimekaa pale nimekaa na kusubiria uonekane.
Ah, umependeza.
Pendeza kawaida yetu.
Mashallah, nakwambia new model, unajua new model number D.
Namba D, namba D.
Ah! Tokea siku ile pale kimya.
Da mambo mengi rafiki yangu.
Una mpia gani?
Mpya lipo. Kuna ndundi naandaa.
Ah, sio umependeza.
Si unaona mtoto mzuri nataka nimuoe mwaka huu mwezi wa 12.
Kweli mzuri. Sasa.
Yani kabla hujavuka mwaka tunafunga ndoa.
Ah, safi sana.
Wewe ondoke huko muone. Tabia mbaya tu, tondoke ufanya nini hapa? Mungu kaomba nini tondoke huko? Mdogo unaweza kujifunza mambo kikubwa. Tondoke.
Jipya. Concept mele eh?
Vipi tena huko?
Yule mtoto kumbe alikuwa amesimama nyuma hapa.
Alikuwa akasimama hapa?
Ah, sijui.
Alikuwa anafanyaje yule mtoto?
Kwa hiyo sasa ni bwana na mimi naenda hivi.
Ah, watoto wa siku hizi bwana. Ah, unaenda hivi eh?
Hey! Wewe mwanaume ndio nilikuwa nakutafuta. Kumbe umekuja huku. Eh? Wewe mwanaume mtu wewe kwa nini hujatoa godoro?
Vipi vipi shemeji, mbona kama hivyo?
Usiri. Kwa nini godoro hujatoa? Mkojo ulibwandi. Usiku unanibwandia. Sasa kutoa godoro kwa nini kama una shughuli?
Eh? Shemeji unasemaje?
Bwana unaniuliza nini hujasikia au? Katoe godoro!
Maneno
Umekojoa, katoe godoro.
shemeji.
Eh?
Shemeji, vitu gani unaongea hadharani?
Nini vitu gani nini? Wewe vinakuhusu nini?
Hivyo vitu unavyoongea vya kumuita pembeni.
Vitu gani? Wewe toa kile. Tunaingia kutoka familia yangu, umesikia? Mimi na huyu ni mume wangu.
Inabidi umuite pembeni ongea naye. Sio umuite pembeni ongea naye, sio hadharani kama hapa.
Kakojoa sasa, kakojoa atakutoa godoro. Twende ukatoe godoro. Twende katoe godoro.
Unamdhalilisha.
Sasa kunizishia godoro langu mimi. Twende ukatoe godoro. Baba Ndimu una aibu. Uoni haya? Na wewe mimi naongea na wewe unakaa kuingilia nini?
Inabidi umwite rafiki yangu tangia zamani namjua.
Wewe baba Ndimu!
Asante kwa kutufanya namba moja. Tembelea Shams TV YouTube kwa video zaidi. Subscribe.